Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Uko vizuri kabisa?
Kama shoka na kuni.
Kama shoka na kuni. Mzee Chembela bwana, Young Africans jana wamewakalisha Dodoma Jiji pale KMC Complex bao 3-1. Lakini hili uliniambia mapema sana, Young Africans anaenda kushinda 3 na Dube anafunga. Nini ulikiona mzee wa Kibuyu?
Unajua mimi mtaalamu. Kwanza nilikwambia kwamba nimeota usiku Dube anashinda goli moja na anashangilia na mkono wa kushoto. Umeona?
Imekuwa hivyo.
Na ndio imekuwa hivyo hivyo. Sasa kuelewa vitu mimi ni wajibu wangu kwa sababu tuna asili hiyo sisi ya kujua vitu kabla.
Sasa mzee Chembela, kama hayo unayaona, nini ambacho unakiona kwa mnyama?
Mnyama kafeli yule. Mwaka huu mnyama asajili timu, acheze ligi, ajitahidi kama atakuwa mshindi wa pili, sawa.
Yaani unamuona mnyama akiwa mshindi wa pili.
Hawezi kuwa namba moja.
Huyu ndio kinasema hivyo.
Kishafeli.
Lakini nyie wazee wa Yanga mna mambo.
Yule kishafeli.
Nyie wazee wa Yanga mnaona nini?
Sisi tunakwambia sisi bwana tulivyo, hii ni asili ya Yanga. Miaka yote hii asili yake Yanga ndio hiyo. Akizungumza kitu ndio kinakuwa hivyo hivyo. Umeona? Wale Simba pale wapo wazee, lakini wazee walikuwa Simba sio wazee wa busara. Umeona? Wana kimbiana kimbiana. Hata Yanga walikuwa na desturi hiyo, lakini nimejaribu kuongea ongea kwenye media sasa hivi najua kama wamekaa sawa pamoja, lakini walikuwa na desturi hiyo kukataana vile vile.
Desturi ya kukataana kivipi mzee Chembela?
Sasa huyu anasema hili, huyu anasema hili, si mnakataana? Inatakiwa lenu liwe moja ndio mtafanikiwa. Hata wewe kwenye familia yako mkiwa lenu moja mtafanikiwa. Sio kila mtu na lake. Hata mkiwa baba moja mama moja hamwezi kufanikiwa.
Unaiona Yanga ikiwa na lao moja?
Ndio sisi sasa. Kinachosemwa ni sisi tunakifuata. Tufanye hivi tunafanya, tufanye hivi tunafanya, mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo wazee mkisema hivi inafanyika, lakini influencers upande wa vijana nao wakifanya hivi kinafanyika.
Au upande wa vijana wao zao sikushangilia. Vijana wao zao wao kushangilia kuingia wengi uwanjani. Lakini sisi tuna mambo tunakaa tunatengeneza duniani hapo. Hakuna safari inakosa mtu mzima. Na hakuna kijiji kinakosa wazee. Sasa pale Simba kijiji kile hakina wazee.
Nyie kuna mambo mnatengeneza yapi?
Kijiji chako ukiwa nacho lazima ukifunge, wasiingie wanyama, wasiingie wadudu, mkae pale kwa ufanisi. Umeona? Sasa wewe unafikiri kijiji kinakosa watu?
Sasa kwenye mchezo wa jana tunamshuhudia Depu bwana anaingia kambani mara mbili, ikiwa ni mchezo wake wa pili akiwa na Young Africans, goli 3. Kwa upande wako mzee Chembela, mmelamba dume?
Yule mtu. Ndio maana mimi wewe unakumbuka ulinioji nikakwambia hawa wazee wa Yanga waangalie wale watoto pamoja na Okello. Okello utamuona Zanzibar akifanya akibadilika. Atakuwa sio John Okello tena. Wala sio Fred Masha John Okello. Atakuwa Okello Costa Generali. Umeona? Wale wazuri, Ellis kaleta watu wazuri. Lakini kocha bado anataka mtu mwingine mmoja. Anamtaka yule namba 10 wa Angola yule. Anamwambia Ellis niletee yule kabla dirisha halijafungwa. Sasa sijui bwana mkubwa yule atafanya hivyo au vipi?
Lakini wewe unaiona hiyo nafasi pia inahitajika pale,
Inahitajika kwa sababu zinapita pita pale. Sasa yule namba 10 wa Angola yule zile za kupita pita zile yeye anacheza nazo sana. Umeona?
Nataka kuongeza balaa jipya.
Balaa jipya. Si watu wake wale anawataka. Sasa mtu akitaka watu wake, hela unayo mletee. Alafu baadaye akishindwa naomba vipi baba? Umetaka fulani kaja, umetaka fulani kaja, umetaka fulani kaja, inakuwaje? Pale una kauli ya kumwambia, lakini anataka mtu fulani, wewe unamletea mtu fulani. Nataka mtu fulani, wewe unamletea mtu fulani. Alafu unakuja kumuuliza anafanya nini? Hawezi kufanya lolote.
Walitangulia Dodoma Jiji kwa goli 1 Young Africans, mkarudisha goli katika kipindi hicho hicho cha kwanza. Mazingira ya goli la Young Africans kwa upande wako mzee Chembela, ilikuwa ni penalty sahihi?
Unajua mchezaji Yaani lile goli la Yanga la penalty au goli gani unazungumzia? Maana
Tukio lenyewe lililosababisha penalty.
Sahihi kocha sikaona sahihi, unafanyaje? Kocha siji referee.
Referee.
Anachokiamua referee ndio sahihi.
Kwa ulichokiona wewe mzee Chembela
Sahihi Paulo. Sasa unafanyaje?
ndani ya box.
Sasa unafanyaje? Unaikataa? Sisi hatukataagi vitu kama hivyo. Umeona kuna watu walilalamika.
Baada ya mabadiliko mzee Chembela, tukaiona Young Africans tofauti na ile ambayo imeanza kwenye eneo la kiwanja. Nini ambacho unakiona kwa Young Africans licha ya upana wa kikosi na namna ambavyo wanauendea mchezo na kuusoma mchezo?
Mimi kwanza nataka kukwambia Yanga hata kama kafungwa goli mbili, usikubali kuona kwamba kafungwa mpaka filimbi ya mwisho. Kwa sababu Dar es Salaam Young Africa kipindi cha pili wanageuka. Wanakuwa kama mbogo. Umeona? Sasa usije ukapanda dawa, huyu kishafungwa mbili, Yanga kishafungwa, utakuja kuumia. Sasa yale mabadiliko yale ya kipindi cha pili kwa Yanga ndo kawaida yao. Kawaida yao sana. Wala sio la ajabu, wala sio kikosi kikubwa wala nini. Hata wakati ana kikosi kidogo, lakini kipindi cha pili wanabadilika.
Kwa mabadiliko yale kwa Young Africans ni kawaida.
Kawaida yao.
Unaweza ukacheza na Young Africans nyingine kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ukaikuta nyingine.
Kaikuta nyingine inabadilika kimfumo. Na ile inabadilishwa na makocha. Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, falsafa yangu nataka hivi. Nendeni mkafanye hivi.
Kwa Pedro, sifa zimwende Pedro.
Ndio yeye alobadilisha kikosi. Wewe unaona hata kocha wa nini bwana, kocha wa Simba mwenyewe anasema Yanga na watu, tusilalamike, Yanga na watu. Sasa wewe tena wewe mtu hivi unasemaje? Kama babako anakuambia bwana kijiji fulani kizuri, kijiji fulani kizuri, wewe utakataa na wakati yeye ndo aloanza kukiona.
Sema kuna watu, kwani wenyewe watu si wanashuka kila siku?
Kushuka kwa watu sio sababu. Wanatakiwa watu washuke wafanye kazi. Watu wakishuka wafanye kazi. Sio watu wanashuka kazi hawafanyi. Yule amesema ana watu na wanafanya kazi na wanakubali matokeo ya kuambiwa na wana falsafa yao inakubaliana, watu wanakubaliana. Sasa unaweza kuwa wanateremsha watu lakini hawana mfumo. Lakini hata mimi ninachomhurumia kwamba hatokaa sana Simba
Nani?
yule kocha.
Sababu ya nini?
Sasa wewe unawasifiaje wachezaji wa Yanga? Unawaponda watu wako. Atakaa pale.
Amefanya kosa.
Kwa watu wa Simba sio kwa na kile watawasema anafanya kosa, lakini kwa kocha mjuaji anazungumza ule ukweli. Umeona? Watu wa Simba wanasema huyu bwana huyu nini? Anaisifia Yanga, unaona ushaanza kocha mwenyewe yuko hivi na nini? Kwa kuwa hawana akili. Kwa akili yule kimchezo kisports anajua kwamba Young Africa watu wa kucheza mpira anao. Sio kuwa na watu wa kuwashusha tu, watu wa kucheza mpira anao.
Kwa namna ambavyo umewashuhudia Depu pamoja na Dube wakicheza katika eneo la ushambuliaji kwa pamoja, ushirikiano wao umeuona vipi? Na wote waliingia kambani.
Ndio kawajaribu wale, ndio wanataka wakafanye vitu Zanzibar. Wale kawajaribu kwanza, alafu vitu wanaenda kuvifanya Zanzibar. Umeona? Na wale watakuwepo pale katikati, Dube na mwenzie nini? Winga ya huko atakuwa Okello, winga ya huko atakuwa Pacome. Wale wako pale katikati. Balaa lake itakuwa lichukuliki. Yatatokea maajabu Zanzibar, wewe tulia tu.
Lakini nikukumbushe kuwa Al Ahly sio mliokutana nao jana Dodoma Jiji.
Nakwambiaje? Yeye mwenyewe juzi kacheza ligi kapata goli moja tu. Kashinda goli moja, au hujui? Umfuatilii?
Fahamu hilo.
Kwa nini kashinda goli moja?
Uulize wewe.
Usimuogope mtu kwa ukubwa. Umeona? Pua kubwa lakini anatoa makamasi madogo tu. Kwa hiyo usimuogope mtu kinamna hiyo. Sisi tunamvaa tu yule. Na atajua. Yeye mwenyewe sasa hivi yani yuko ngungwa ngungwa anatetemeka. Anajua tu Yanga nchini kwao sijui nitakuwaje. Na anafikia kisiwani kule. Ijumaa tuna swala ya uwanjani pale. Lazima tuswali uwanjani pale. Ule uwanja wa Amani tupige azana pale tuswali. Ala tunajua sisi kama usiku, kama asubuhi, kama alfajiri, lakini swala lazima iwepo.
Chembela, muda wa swala si unajulikana?
Ndio nakwambia wewe utajua tu kuna swala, unajua kuna swala zingine za mida. Umeona? Haiwezi kuwa kwamba saa 7 tu ndio swala ya Ijumaa. Kuna swala zingine za mida. Kwa hiyo tunapanga sisi kama mchana au asubuhi au usiku au alfajiri kuamkia Jumamosi.
Ila ni Ijumaa ile. Kwa inabidi mpige swala ile ya saa 7.
Ndio nakwambiaje, itapigwa ya usiku. Ushaona? Kabla kufikia saa 6 kugeuka siku ya pili, sisi tutakuwa tumesha swali na tutakuja kuswali tena saa 11 alfajiri, yani kwa ajili ya Jumamosi. Basi tumemaliza.
Lakini hata Ahali wenyewe nadhani walikuwa wanauangalia mchezo wenu wa jana.
Ule Bobby Shile wao, kwani sisi tulicheza na waliuangalia mchezo tuliocheza na nini Mashujaa? Kitendo kilichokwenda kutendeka kwendo kilitendeka kwa Mashujaa. Kama Mashujaa wangepangiwa kikosi kile singekuwa 50 goli. Singekuwa 50. Umeona? Kwa hiyo wewe wacha waangalie tu.
Lakini wameona mashimo, Diarra anafikika.
Hakuna goalkeeper sofungika duniani. Magoalkeeper wote wanafungika. Isipokuwa kila mtu ana utaalamu wake. Lakini magoalkeeper wote wanafungika.
Wapongeze Dodoma kwa kile kilichotokea.
Wale wenyewe wale mabeki wale. Mimi niwaite sijui walikuwa si niwaiteje. Wanagonganaje? Yule huku beki huku beki, yule katikati kapenyezewa mpira, nyinyi wenyewe mnagongana inakuwaje? Mnagongana yule anapita inakuwaje? Si mistake hiyo, sio kwa na mpango hiyo.
Kwa kosa lilianzia kwa walinzi.
Walinzi wale, yule jamaa sikapenyeza mpira katikati. Nyinyi mtu mmoja, nyinyi watu wawili. Matokeo yake mnamwacha yule mtu anakwenda, mnagongana nyinyi wenyewe mnaanguka, ndio nini?
Kwa Baka na Asinki.
Asi tuache tu mistake. One mistake, wazungu wanakuambia one goal.
Sasa ukimwendea Ahali inabidi warekebishe hayo maeneo.
Vitatokea vitu kama vile? Haviwezi kutokea tena. Mbona kipindi cha pili vikutokea? Kama vitatokea kwa Ahali, kipindi cha pili mbona vikutokea? Leta habari.
Shukrani sana mzee wangu Chembela.
Mimi nasema shukrani. Mechi hiyo mimi nilikuwa nahitaji sana kwenda kuiona kule. Lakini
Kule Zanzibar.
kuna jamaa wangu mmoja tumeongea naye jana, umeona, akaniambia nitakujibu, mpaka sasa hivi kakaa kimya, sijaelewa. Lakini nikipata nauli nitakwenda.
Kila la heri mzee Chembela.
Haya, asante.